Shughuli ya kuaga mwili wa marehemu William Ole Nasha imeongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, bunge, dini, viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais ametoa pole kwa wote walioguswa na msiba wa Ole Nasha na kuwaomba kuwa na moyo wa subra na uvumilivu katika wakati huu mgumu. Amesema marehemu Ole Nasha alitumia taaluma yake vizuri kuleta maendeleo kwa taifa na kuwatumikia wananchi wake wa Ngorongoro kwa moyo wake wote. Makamu wa Rais amemtaja marehemu Ole Nasha kama kiongozi aliyekuwa mchapakazi na mzalendo kwa nchi yake. Aidha, makamu wa rais amesema marehemu Ole Nasha atakumbukwa kwa msaada wake aliokuwa akiutoa kama naibu waziri katika masuala mbalimbali bungeni, ikiwemo mchango wake katika kutetea muswada wa sheria ya fedha.
Mheshimiwa Rais, nakupa pole sana. Umepoteza naibu waziri ambaye kweli alikuwa anatumia taaluma yake vizuri. Alikuwa anaipenda nchi yake. Aliwapenda sana wana Ngorongoro kama ambavyo imeelezwa. Tunawapa pole sana familia na wana Ngorongoro. Lakini tunawashukuru pia kwa sababu mlilipatia taifa Mtanzania mchapakazi anayependa nchi yake. Sisi wote tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwa hayati Ole Nasha, mengi sana mazuri. Kwa napenda niwatie moyo familia, wana Ngorongoro, waheshimiwa naibu mawaziri, waheshimiwa mawaziri, napenda niwatie moyo sana. Sisi wote, hakuna mtu anajua siku wala saa kama tulivyoambiwa. Napenda niwatie moyo, tuige uchapakazi wake, tuige uzalendo wake kwa taifa letu.
Awali, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemtaja marehemu William Ole Nasha kama kiongozi aliyeamua kusoma sheria ili kuondoa changamoto zinazoikabili jamii inayomzunguka na wana Ngorongoro. Amesema bunge limepoteza mbunge aliyekuwa makini, mwaminifu katika kuwatumikia wananchi wake.
Wanafamilia, poleni sana kwa msiba huu mkubwa, sio wenu peke yenu, ni wetu sote, na sisi kama bunge tuko nanyi pamoja na serikali. Tutasafiri pamoja kwenda Osinoni, kwenda kumweka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Natoa pole nyingi kwa wapiga kura wote kule Ngorongoro. Ngorongoro ni jimbo kubwa mno, ni jimbo kubwa sana kote Ngorongoro yote, poleni sana ndugu zetu wa Kakesio, kote kabisa. Na mwisho nimalizie kwa kumpa pole tena Mheshimiwa Rais wetu kwa kupungukiwa na mtumishi makini, mtumishi mwaminifu, mtumishi ambaye ameondoka akiwa bado kijana.
Na kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema marehemu Ole Nasha atakumbukwa kwa kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha uwekezaji unafanyika kwa uweledi hapa nchini na kuaminiwa kwa wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa William Tate Ole Nasha amefanya kazi kubwa sana ya kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba uwekezaji nchini unapata weledi mkubwa na kuaminiwa na wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa William Tata Ole Nasha amefanya kazi kubwa sana pamoja na taaluma yake ya wanasheria kutuliza migogoro mingi iliyokuwepo maeneo ya uwekezaji. Kumbukumbu za mwisho, amefanya kazi nzuri kuondoa mgogoro kule mkoani Mtwara, shamba la uwekezaji wa sukari. Amekuwa anashughulikia Bagamoyo, LNG Lindi na shughuli nyingine nyingi. Hakika tumepoteza mtu makini. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kukupa pole wewe kwa sababu pengo aliloliacha ni kubwa na hasa kwa sababu ya uwajibikaji wake.
Ole Nasha kwa kutumia taaluma yake ya sheria amefanya kazi ya kutuliza migogoro mingi ya uwekezaji iliyokuwepo hapa nchini. Isa Chiwile, ZCTV Habari.